Tupoeni na msiba, tupoeni kina mama, tupoeni na msiba mkubwa, msiba ambao haukutegemewa kama ilivyoelezwa. Tungekuja labda na shughuli nyingine, lakini tumejaliwa kuja hapa leo kwa ajili ya kuja kutoa mkono wetu wa pole kwa ndugu zetu, wazee wetu na wananchi wenzetu, Wazanzibari wenzetu wa kijiji hichi cha Mbuyu Maji kwa msiba mkubwa ambao umetokea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu awape subra, hasa wazee nyote walioondokewa na wale ambao wamepata matatizo, Mwenyezi Mungu awarejeshee afya zao, warudi katika afya zao, na sisi tuendelee na maisha yetu, na Mwenyezi Mungu inshallah atatuepusha na maafa mengine ya namna hii. Inshallah atatupa kila namna ya hadhari, kuwa na hadhari zaidi. Inshallah atuepushie misiba ya namna hii kabisa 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 katika vijiji vyetu na katika nchi yetu. Nimekuja kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo, nimekuja kwa niaba ya Wazanzibari wenzetu kuja kukoneni, nikiambatana na viongozi wenzangu ambao tumefuatana nao, kiwacha Mzee Shauri ambaye ni kiongozi wetu wa jimbo, Msheha katibu wetu wa mkoa wa chama na viongozi mbalimbali tuliko nao hapa, kina Mzee Hamisi Abasi, lakini na sisi kutoka ofisi kuu iliyokuweko Vuga, basi nimekuja na katibu wa haki za binadamu na masala ya maafa na mambo ya sheria Bipavu Juma hapa yupo Pavu. Nimekuja na Maalim Hamadi hapa, katibu wa bunge na baraza la wawakilishi. Tumekuja kwa niaba ya chama, tumekuja kutoa mkono wetu wa pole. Tupoeni sana na msiba. Tupoeni sana na msiba, na tuzidi kuwaombea dua maiti zetu inshallah, na wale ambao bado wapo hospitali au shatoka wako majumbani, basi Mwenyezi Mungu awazidishie afya, kuimarisha afya zao. Lakini zaidi huzuni kwenu au kwetu kwa msiba, hasa wazee, baba, mama, babu, bibi walioondokewa hafla na wapendwa wetu. Mwenyezi Mungu awape subra kipindi hiki kabisa. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya subra kabisa. Mwenyezi Mungu awape subra, dua tuendelee, tusije tukatoka tukaingia katika kufuru. Tuzidi kuomba na Mwenyezi Mungu ataleta kheri yetu kubwa inshallah, na atatupa faraja katika misiba inshallah, na tuzidishe umoja wetu, kushirikiana kwetu, ili tuzidi kuwa wamoja, tuweze kuwa tunasaidiana, tunakumbukana wakati wa shida na furaha, na wakati wa matatizo tunakutana na kupeana mikono ya pole na maelezo ya subra. Huo ndio utamaduni wetu na huo ndio Uzanzibari wetu kabisa. Hili suala limemgusa kila mtu, kila mtu baada ya taarifa kusikika, kila mtu limemgusa, si ndani ya nchi, sio nje ya nchi. Kila alosikia maafa yametokea, basi yamemgusa kabisa, kwa sababu tuna mwezi mmoja tu maafa kama haya yalitokea katika kijiji kisiwa cha Pemba, maeneo ya Msuka, naye yalikuwa maafa kama haya makubwa kabisa ambayo yamewakuta watu katika masala haya. Kwa hivyo ndani ya mwezi mmoja basi tumepata misiba kama hii mikubwa miwili. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe hadhari zaidi, kuchukua hadhari zaidi ya kujikinga na mambo ambayo yanaweza kusababishia matatizo ya kiafya na masala mengine. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuondoshea yote, atatupa yalikuwa na kheri, ina kheri nasi. Kwa kuwa nimekuwa na wenzangu Labda Pavu lote la kusema.
Alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Naitwa Pavu Abdalla, naibu katibu wa haki za binadamu na makundi maalum kutoka chama cha ACT Wazalendo. Leo tumekuja hapa Matemwe Mfurumatonga kwa ndugu zetu ambao waliopata mtihani ambao wamefariki baada ya kula kitoweo cha aina ya kasa.
Nduma jomba.
Kwa hiyo kama chama cha ACT Wazalendo kinajali masuala ya binadamu, kinajali utu na kinathamini binadamu katika hali ya uzima na furaha. Kwa hiyo tumeona tufike hapa kwa ajili ya kuja kuwafariji ndugu zetu hawa kama tunavyowaona hapa. Huyu ni baba mzazi ambaye alikuwa na watoto watatu na wote wamefariki baada ya kula kasa. Mwenyezi Mungu ampe subra na Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu huko mbele ya haki wawe katika maisha ambayo yawe na nuru, maisha ambayo waepukane na kila aina ya madhila katika kaburini, lakini vile vile Mwenyezi Mungu amuendeleze kumpa faraja na kaka yetu huyu. Tunajua ni msiba mzito na ni msiba ambao unahitaji subra zaidi. Kwa hiyo tumekuja hapa pamoja na kaimu naibu katibu mkuu wetu ambaye tayari ameshazungumza nao na tayari ameshaondoka. Kwa hiyo asanteni sana, tunawashukuru. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalieni kila la heri, atakupunguzeni subra mama zangu, na kuombeni tuwe na subra.
Haya kina mama zetu narudi basi. Haya inshallah.
Ni msiba wetu sote, tunajua ni msiba mzito mama zangu, tunajua mama na mtoto walivyo, lakini tunakuombeni muendelee kuwa na subra, na naamini kwa uwezo wake Allah Mwenyezi Mungu atakulipeni heri zaidi ya hicho ambacho kimeondoka. Tuombee dua wenzetu, tuwaombee dua watoto wetu. Kwa hiyo hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haya, asante mama zangu, pole mama zangu eh. Kwa hiyo kila la kheri inshallah. Haya, asanteni. Haya, safari njema. Haya, asanteni. Bye inshallah. Haya, na wenyewe pia
Upande wenu na nyie wanawake Manne hayo.
mawili eh, hili na hilo hapo.
Wote wanne. Tuone kwa wanne hao.